Huyu Kasongo na huyu gavana wenu anaitwa nani huyu gavana? Eh? Aende asiende? Ni one term si one term? Aende. Mimi nimepitia hii barabara nimeona aibu. Ati hapa desert ya Mombasa. Huyu gavana hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni kufuata Kasongo. Wanaiba pesa na Kasongo. Kama yuko kwa Kasongo, ako kwa Joho. Atafanyia watu kazi saa ngapi? Aende asiende? Aende asiende? Sasa nikimalizia, unajua mimi pale nimetangaza Operation Fagia pale kwetu. Wasaliti wote wale takataka na kasia ya siasa waende wapi? Sasa hapo ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mumeshasikia mambo ya Soprano? Ni mtu ya maajabu, mtu ovyo. Anakuja pale atakusaidia Kasongo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Waende pamoja na Kasongo. Unajua huyu Kasongo juzi alikuja pale kwetu Olokalau, mliona kwa matanga, alifika hapo na kiburi na kiherehere, akaambiwa, wewe Kasongo, wewe, hii ni boma ya mwenyewe, hapa iko mzee mwenye boma anaitwa Riggy G, usilete kiherehere hapa, uende polepo. Na kabla hujasema chochote, mzee mwenye boma Riggy G aongee, akwambie jinsi ya vile utabehave ukiwa hapa. Nikachukua microphone. Hii Kasongo nilikuwa nimemtafuta siku mingi. Yeah, nilikuwa kabisa. Hii mtu ametusumbua. Ametusumbua bado sumbua sisi. Si aliua watoto wa Gen Z? Si amesema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Si amevamia makanisa? Nikasema Kasongo umejilete. Na vile umejilete, wacha nikupatie maneno. Si ndio? Alikuwa ameketi pale, nikamwangalia, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi. Kama ameketi hapo, akachukua maji chupa mbili akameza. Si ndio? Nikamwangalia tena nikamwambia wewe ni muuaji. Si ndio? Nikamwambia wewe ni muongo. Nikamwambia wewe ni mtu ya propaganda. Wewe umecon Kenyans, you are conman. Na huna nafasi ya kuongoza Kenya, utaenda nyumbani. Akakunywa maji chupa 16. Tukamwangaisha Kasongo. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Sasa vile tumekuwa hapa, amesema atakuja Mombasa. Ametangaza kesho ako hapa. Sasa watu ya Bamburi, wacha nichanue nyinyi. Hapana, wacha tupangie hii mtu. Nimchanue, nimchanue. Kasongo apangiwe asipangiwe? Sasa pale kwetu, pale mlimani, hii Wakikuyu tumeongea, tukasema hii mtu vile ametusumbua, vile alituchenga. Alikuja na Biblia akasema ameokoka na ni uongo. Tukamchagua, ni mfanyibiashara, ni mwizi. Tukasema hii mtu kwa sababu ako na pesa ameiba, wacha tumchote pesa kidogo. Tukaweka sheria pale, Kasongo akija mkutano, ukiitwa na chief ama mzee ya nyumba kumi ama mjumbe ama MCA ya Kasongo, akikwambia uende mkutano yake, kwanza unapatiwa 3,000, unawachia bibi nyumbani kabla ya kwenda kwa mkutano, si ndio? Ukifika kwa mkutano, ukiambiwa umpigie makofi, aongeze 2,000. Akitaka kuona meno yako ati unacheka, anaongeza elfu ngapi? 2. Sasa mkutano ya Kasongo ni 7,000. Na hiyo pesa ni ya muda mfupi. Ni kusikiza uongo na kusema two term. Ukishamaliza kusikiza uongo na two term, contract imei. Kasongo akiondoka, ile t-shirt yote na kofia mnachukua, mnachoma, mnasema one term. Tumekubaliana? Kasongo anyolewe asinyolewe? Mtamnyoa Kasongo? Akija hapa mumsikize, lakini mulipwe. Na kusikiza uongo ni bei kali. Atakuja kusema ati ameweka watu pesa kwa mfuko. Mko na pesa kwa mfuko? Unajua hii mtu ni muongo, anasema iko vijana ya bodaboda hapa. Anasema ati bodaboda inatumia mafuta ya taa. Ni muongo si muongo? Sasa uongo kama hiyo, watu ya Bamburi, tafadhali namuomba vijana wangu, msisikize uongo hiyo bila kulipwa.